Karibu katika chaneli yetu ya Tembo TV Online. Ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu ya Tembo TV, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Mara baada ya kubonyeza kengele hiyo, itatokea notification ama kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Asante. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United siku ya leo, mchezo ambao unatarajia kuchezwa majira ya saa 12 kamili jioni katika uwanja wa Azam Complex. Basi kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna nyota wao muhimu ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu dhidi ya Tabora United, ambapo Yanga wameweza kuthibitisha taarifa hii. Nyota wa kwanza ambaye Yanga watamkosa ni beki wa katikati Ibrahim Abdullah Bacca, ambapo Bacca alipata kadi nyekundu, yani straight red card katika mchezo wa Dar es Salaam Derby dhidi ya Azam Football Club. Kwa hiyo Bacca atakosekana katika michezo mitatu. Kwa hiyo ni mchezo wake wa kwanza ambao anaukosa dhidi ya Tabora United. Nyota wa pili ambaye Yanga watamkosa ni Dickson Job the Shark BBD Big Brain Defender, ambapo sababu za Dickson Job kukosekana, nyota huyu ana kadi tatu za njano. Kwa hiyo ukipata kadi tatu za njano mfululizo ama katika mechi tofauti tofauti, lakini zikifika tatu, basi utalazimika kukosa mchezo unaofuatia. Kwa hiyo tunaona Dickson Job atakwenda kukosekana katika ile huduma ya katikati. Kwa hiyo tunaona leo pale eneo la masenta beki wa katikati Dickson Job na Bacca wanakwenda kukosekana, lakini nyota wa mwisho ambaye Yanga wanatarajia kumkosa ni beki fullback ya kulia, hapa tukienda kumwongelea Yao Attohoula Kouassi, ambapo sababu za Yao Attohoula Kouassi kukosekana, nyota huyu ana majeraha, kwa hiyo bado anauguza majeraha yake. Tunaona eneo la fullback namba 2 siku ya leo kuna uwezekano mkubwa akaweza kwenda kukianza Kibwana Shomari ama akaanza mchezaji anayefahamika kwa jina la Dennis Nkane. Nini maoni, nini mtazamo kukosekana kwa nyota wa kikosi cha Yanga Sports Club kuelekea katika mchezo dhidi ya Tabora? Je, kwa upande wako wewe unaiona Young Africans ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.